Okay guys, karibuni sana kwenye tutorial ya leo. This is CJ Music and kabla ya yote usisahau kusubscribe pamoja na kulike video hii, comment yako pia ni ya muhimu. So tunaenda kuangalia tutorial ya wimbo huu na wimbo huu umefanyika kwenye ufunguo E flat. So major scale ya E flat, tuna E flat kama namba 1, F ni namba 2, G ni namba 3, A flat ni namba 4, B flat ni namba 5, C ni namba 6, D ni namba 7 kurudi E flat. And kama kawaida tutakuwa tunatumia background ya wimbo ili kujifunza mambo baadhi ambayo yanaweza yakakusaidia kwenye eneo lako la upigaji. So tutaanza na introduction and tutaendelea kuanzia hapo.
Hallelujah. Vigelegele kwa Yesu. Come on, sing.
So the song is very direct na introduction pia iko very direct. So kulikuwa na kitu kama hichi, wimbo unakuwa umeanza, but mambo mawili ambayo ningesema kwa hapa mwanzoni kwamba cha muhimu ni kuzingatia matumizi hasa ya triads, lakini pia matumizi ya inversions. So utagundua kwamba melody ya wimbo inaanzia hapo ambayo kwa first keys amefanya sawa, kuna kitu kama hicho. So ame walk from 1 2 3 kwenda 4. Sawa, ili kuicover melody amefanya dominant seventh. Sawa. Sasa tabia hizi chord ambazo ni dominant seventh huwa zina tension ya kutaka kwenda sehemu. Sawa. So hii ni E flat dominant 7. So unaweza ukaivoice hivyo au ukaongezea 5 hapa au ukafanya hivi kwenda 4 ambayo ni A flat. Huku nina A flat kwenye first inversion. So then nikiwa A flat nafanya C sharp, I mean C minor triad ambayo inaifanya hii kuwa major seventh kwenda 1 over 5 ambayo ni E flat over B flat. So sawa, then 6 kwenda 5 ambayo 6 yangu nina hii beautiful voicing. Sawa, kwenda 5 ambayo ni B flat. Sawa, then kuna kitu binafsi naongezea nafanya kwenye 5 ambayo ni G minor triad grace note kwenda F sharp minor triad kwenda F minor triad kwenye first inversion. So hizi zote ziko chini ya B flat. Then the second time nafanya tena, this time naanzia hapa ambayo ni ile ile dominant seventh ya E flat, lakini cha kwanza nafanya ikiwa hapa, sawa, then naibadilishia hii root naiweka hapa kwenda kwenye flat 7. So nikimaliza kwenye B flat then kwenda 4, so sawa, then ili kwenda 1 over 5 nafanya hii chord, sawa, ambayo ni A flat minor, sawa, sa minor 6, sawa, A flat minor 6 kwenda 1 over 5. So shangilii, sawa, So naweza nikafanya hivyo au nika sawa. So this time wakirudia wakitoka 4 5, then wimbo unakuwa umeanza. So kuna hiyo ni kama ka bridge fulani ambako kanaanzia 5 4 3 4 3 2. So ndo wanachofanya. Sawa. So ambayo ni 1 7 6 7 6 5. So alafu wanafanya kuidakia 5 3 4 5. So of course hii 5 ndio inakuwa imebeba melody ya kwanza ya kuanza kuimbia, so inakuwa na ile dominant seventh chord ambayo unaweza ukaivoice hivi pia. Sawa, hebu tufanye intro then tuone.
Vigelegele kwa Yesu.
So wimbo umeanza.
Sifu Bwana, shangilia,
Okay, so kama kawaida wakianza kuimba manake unaanzia na ile voice kwenda 4. So progression ile sawa, 6 kwenda 5 kama kawaida. Sawa. So kuna kitu hapo nimefanya the second time, nimefanya flat 7 4, then nikafanya sawa hiyo ambayo na walk from 2 3 4 5 2 nina it's a sharp 9 flat 5 chord. Hii ni altered. So una F7 sawa, una add the 9 then you flat the 5 sawa, nimeitoa 3, nime flat 5 nika sharp 9 nikarudisha F ikiwa hapa. So that's the chord. Sawa, kwenda 3 ambayo ni G, huko nina A flat, I mean E flat. Then kwenye 4 tena nina ile minor 6 ambayo kiuhalisia ndio ile ile voicing ya kwenye 2, sema tu nimeibadilishia baseline au root. So yeah, kwenda 1. So na hapo rhythm yake inaweza ikachange kutokana na feel ya mtu mwenyewe. So then naenda 6, then naenda 2 ambayo ni F, sawa, 7 with a 9, lakini nafanya D minor triad kwenda C sharp minor triad kwenda C minor triad, so over F kwenda 5 ambayo ni B flat, right hand inakuwa kwenye first inversion. So then naweza nika walk 6 7 1, sawa, 6 sawa 7, so kwenda 1 ambayo ni direct dominant seventh, afu naichanjia root kwenda 4 tena. So hebu tuangalie hapo. So 4 5 6 5,
piga kelele, shangilia,
direct dominant flat 7 4, then
sifu Bwana,
6
ametukuka.
then So the second time wakisharudi, nashangili, then 4, sawa, then 6 kwenye 5 hapo nikishafanya 5 5, sawa. So kuna 5 5 then ambayo ni 3 4, so then ametukuka wanafanya ambayo ni 1 2, sawa. So 1 ambayo ni E flat kwenye second inversion, melody ni, so unaweza ukafanya so 1 then una 2 ambayo ni F minor, then una 3 ambayo kuna E flat over G, so kurudi 2 tena ambayo this time nina flat 6, it's a minor flat 6. So alafu naenda 3 ambayo ni it's a G diminish. So sawa, ametukuka, ametukuka, sawa, ambayo ni 4, then kama kawaida 4 1 over 5, unaweza ukaenda 6 kwenda 5. So 6 unaweza ukaifanya hivi pia kwenda 5. So that's the entire progression of the song. Hiyo ndo progression nzima ya wimbo. So inatoka to 1 kwenda 4. So hebu tuone labda kuna vitu ambavyo naweza nikaongezea. Yeah.
Ametukuka, ametukuka, ametukuka.
So ametukuka hapo unaweza kuwa unafanya 1 then 2 3 4. Sawa, ambayo ni 1 kama kawaida E flat. Then kwenye 2 unafanya ile flat 6 ambayo ni sasa tuna C sharp over F. Sasa so 1, sasa so 1 2 3 kwenda 4. Sawa, then 4 na itani kuwa minor kwenda 1 over 5 kwenda 6 5. So milele ametukuka. Sawa, 2 unaweza ukaenda 2. Sawa, ile voicing sema nimeifanyia inversion, so hichi nimekileta hapa, so unaweza kwenda 1 over 5. Unaweza ukafanya ametukuka milele ametukuka, then ukaenda flat 6, sawa, ambayo ni ile minor 6 ya A flat, sema nimeifanyia kwenye inversion, so unaweza ukaiongezea hiyo. So ametukuka milele, then kwenda 1 over 5 flat 5, unaweza ukaenda flat 5 pia, sawa, kwenda 5 ambayo actually ni sasa tu umeenda 2 ambayo ni major but iko kwenye hii inversion, so ametukuka milele, then flat 6 1 over 5 flat 5 5 6, unaweza ukaenda direct dominant kwenda 4. So options ni nyingi, so hebu tuendelee. So 4 6
Shangilia,
unarudi kule juu. So pia kuwa creative na rhythm.
sifu Bwana, nena
Kubwa pia ni kuwa creative na rhythm. So kama hivyo sasa nina hizo walk ups na nini, so nikifanya naweza nikafanya hivyo. So najua dominant, then naitani kuwa flat 7, naweza nikaifanya hivi. So nafanya so kama hapa kwenda flat 6 ile ambayo tumeiangalia, unaweza ukafanya hivyo. So uka walk kwenda hapo. So rhythm pia ina change kutokana na wewe mwenyewe vile unavyotamani ku sound. Okay, so flat 7 unaweza ukaenda 6, flat 6, 1 over 5. So 1 flat 7 6 ambayo inakuwa kwenye hii voicing. Sawa, so 1 then flat 6 ukafanya ile voicing ya minor 6 ya A flat, lakini umebadilisha tu, iko kwenye inversion kwenda 1 over 5. Sawa, so options ziko nyingi. Sawa, metukuka mbele. Okay, so yeah, nadhani that's the skeleton of the song. Hii ni kama structure tu ya wimbo mzima na hakuna kinachobadilika. So wimbo ni mrahisi sana and God bless you guys. So usisahau kusubscribe this channel, usisahau kuacha comment yako, usisahau kulike, lakini pia waweza kuendelea kurequest nyimbo ili tuendelee kujifunza through CJ Music. So God bless you. Naamini umejifunza, kuna vitu umejifunza, lakini pia umejifunza approach tofauti pia ya wimbo huu, na lengo huwa ni hilo, sio kwamba tujifunze wimbo kama vile ulivyopigwa alafu tushindwe kushare kile ambacho unaweza kufanya nje ya box. So kuna voicings zingine nimezitumia, huwezi ukazisikia exactly kwenye wimbo, lakini inakupa options ya kwamba unaweza ukazitumia kwenye upigaji wako. So God bless you and I'll see you in the coming sessions. Tutaonana pia kwenye vipindi vinavyokuja. Stay tuned.